A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala ta'ala innal ladhina la yu'minuna bil akhirah la yusammuna al malaikata tasmiyata al untha wama lahum bihi min ilm in yattabi'una illa adh-dhann wa inna adh-dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Innal ladhina amanu, innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, hakika wale ambao hawaiamini akhira, la yusammuna al malaika tasmiyata al untha, wanawaita malaika kuita kwa wanawake, haithu qalu hum banatullah, wakati waliposema kwamba wao ni banatullah. Kwa hiyo wale ambao hawaiamini akhira, yusamuna almalaikata tasmiyata aluntha, wanawaita malaika wito wanawake, yani kuita kwa wanawake. Malaika wanafanya kama ni watoto wa kike hivi. Haithu qalu, wakati waliposema hawa ambao hawaiamini akhira, waliposema hum banatullah, hao malaika hao ni banatullah. Banatu ni watoto wa kike, watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu, wao wanaita hivyo. Kwa hiyo hao wito huo na jina hilo la kuwaita ni watoto wa kike, huo unawahusu wale ambao hawaiamini akhera. Amesema inna kwa kuthibitisha kwamba hao wasioamini akhera hao ndio wanaoita malaika majina ya kike kama hivyo banatullah. Wama lahum bihi min ilm, na hawana wao kwa hilo, kwa kauli yao hiyo ya kuwaita kuwa ni wanawake, hawana ilmu yoyote, hawana ujuzi. Wakitaka kwa ushahidi juu ya hilo hawana. In yattabi'una illa dhann, hawafuati katika hilo ila dhana tu, wanadhania dhania alladhi tukhayiluhu, ambayo wanaidhania wao, wanaipitisha kwenye mawazo yao. Alladhi tukhayiluhu, ambao wanaidhania dhania, hawana hakika juu ya hilo kuwa ni wanawake, isipokuwa ni dhana zao tu. Kwa nini ni dhana? Liannahum lam yushahidu khalqahum, wao hawakushuhudia kuumbwa kwao. Kwa hiyo ukisema ni mwanamke, wewe uliona wapi kwamba huyo ana malaika ni mwanamke? Ulishuhudia lini hilo? Pia walam yasma'u ma qalu, hawakuyasikia pia hayo wanaoyasema, min rasulin, kutokana na mtume yoyote yule. Walam yarauhu, wala pia hawakuliona hilo, fi kitabin, katika kitabu chochote. Hakuna kitabu labda kilichoelezea habari hizo kwamba malaika ni watoto wa kike. Kwa hiyo sasa ni dhana tu, sababu kama una hakika wa jambo utaleta ushahidi wako, itakuwa pengine umeona au umesikia yakisema hayo kutoka na mtume, na mtume hasemi ila ni kweli tu. Na pia itakuwa umeliona hilo pia katika kitabu labda. Bal awalu ala mujarradi dhannihim alfasid, wametegemea juu ya utakatifu wa dhana yao mbaya tu. Na walau adhanu lilquran, lau wangelikiri Qurani, walinabii, na wakamkiri mtume, la afadahum sihhatu tauhidi, basi hilo lingewapa faida wao hilo sihhata tauhidi wanafaahu, na lingewafidisha hilo kusihi wa tauhidi yao, wakajua kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hakuumba, yani hana mtoto wa aina yote, kama ilivyokuwa hana mtoto, hakuna wanawake hao, Namna hiyo. Wanafaahu, na kunufaisha kwa hiyo tauhidi. La afadahum sihhata tauhidi wa nafaahu, lingewafidisha lingewapa hilo kusihi kwa tauhidi yao ingelikuwa sahihi na kunufaisha kwa hiyo tauhidi. Ndio maana ya kwamba hawana kwa hilo ujuzi wowote ila dhanna tu. In yattabi'una illa dhann, hawafuati katika jambo hilo ila dhanna. Wa inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a, na ikadhana hainufaishi, haitoshelezi, hainufaishi katika haki kitu chochote. Dhana na haki ni vitu tofauti. Kwa hiyo dhana haitoshelezi katika haki kitu chochote. Haki inatakiwa hiyo haki haitasimama kwa dhana. Ai anil ilmi, haitoshelezi na ilmu. Ilmu na dhana ni vitu ambavyo havikai pamoja. Ilmu ni ilmu, wanaokijua umejua, lakini dhana ni dhana tu. Kwa hiyo inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a anil ilm, maana haki ila ilmu fima almatlubu fihi alilm, katika lile jambo ambalo linalotakiwa ndani yake ni nini? Ni ilmu. Hayo habari ya kwamba malaika na watoto wa kike, hilo nataka ilmu, sio dhana. Na ilmu kwamba sio watoto wa kike wa Mungu, hakuna. Kwa hiyo faaridh anhu man tawalla an dhikrillah, mpe nyongo, mpuuze yule anayekupa nyongo dhikri yetu, maana Qur'ani yetu. Faaridh amman tawalla, mpe nyongo, mpuuze. Amman tawalla an dhikrina, yule anayekupa nyongo na dhikri yetu, ayil Qur'an, mpuuze nayo madhali haiamini basi. Walam yurid illa alhayata dunya, na asitake ila maisha ya dunia. Yeye mtu huyo hana haja ila maisha ya kidunia tu. Walam yurid illa alhayata dunya, na asitake ila maisha ya dunia. Wa hadha qabla al-amri bil jihad, na aya hii ni kabla ya amri ya jihadi, hiyo ya kwamba mpuuze, mpe nyongo yule anaye mpuuza dhikri yetu na asitaka ila maisha ya dunia tu. Dhalika mablaghuhum min alilm, huko kutaka kwake dunia ndiyo mwisho wake katika ilmu. Yanalojua yeye ni dunia tu, kwamba kuna mambo ya kiakhera ambayo yanahitaji tauhidi, yeye hana habari hizo. Dhalik, hilo ay talabu dunia, huko kutaka dunia huko, mablaghuhum min alilm, ndiyo mwisho wao katika ilmu. Ay nihayatu ilmihim, ndio mwisho wa ujuzi wao. An atharu dunia, ni kule kuikhitari dunia, ala al-akhira, kuliko akhira. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi, hakika Bwana wako ndiye anayemjua yule aliyepotea kuepukana na njia yake. Wa huwa a'lamu biman ihtada, yeye ndiye anayemjua aliyeongoka. Aya alimun bihima, Bwana wako anawajua watu wawili hao, yule aliyepotea kuepukana na njia yake na yule ambaye ameongoka. Hao watu wawili hao anayewajua ni Bwana wako. Kwa hiyo faujazihima, atawalipa wote. Aliyekuwa yuko katika haki anamjua aliyeongoka, na yule ambaye hakuongoka, wote hao anawajua. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, ni vya Mwenyezi Mungu vilivyo katika mbingu na vilivyokuwa katika ardhi. Ai huwa maliku lidhalik, yeye ni mwenye kumiliki vyote vilivyo mbinguni na vilivyo katika ardhi.
Vyote ni vya kwake. Wa minhu, na ni katika hivyo anavyovimiliki, Allahu walmuhtadi, yule mwenye kupotea na mwenye kuongoka. Yudhillu man yashau wa yahdi man yasha, kwa Mwenyezi Mungu anamuongoza anayemtaka, anampoteza anayemtaka na anamuongoza anayemtaka. Yudhillu man yasha, anampoteza anayemtaka, wa yahdi man yasha, na anamuongoza anayemtaka. Liyajzia alladhina asau bima amilu, ili awalipe wale ambao wamefanya maovu kwa yale walioyafanya. Liyajzia alladhina asau bima amilu, ili awalipe wale ambao wamefanya maovu, wamefanya mabaya, bima amilu, awalipe kwa yale walioyafanya. Minashirki wa ghairi, miongoni mwa shirki na yasiyokuwa hayo. Bima asau, bima amilu, bima amilu minashirki wa ghairi. Wayajzi alladhina ahsanu, na walipe wale ambao wamefanya mema, bitauhidi wa ghairi, kwa tauhidi na sio kwa tauhidi, min taati, katika taa mbalimbali, bilhusna, walipe wema. Na husna hapa ail janna, walipe pepo ndio husna. Wabayana almuhsinina biqawli, na amewabainisha na kuwaweka wazi wale muhsinin kwa neno lake pale aliposema wajzi alladhina ahsanu bilhusna. Au ahsanu ni kina nani ambao watalipwa wema ambao ni pepo? Alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha illa llama, ni wale ambao wanajiepusha na yaliyokuwa makubwa katika dhambi, wanajiepusha na zilizokubwa katika dhambi na dhambi kubwa, wanajiepusha na madhambi makubwa, walfawahish, na machafu, illa lamam, ila yale madhambi madogo madogo. Kuna madhambi madogo madogo ambayo mara nyingi inakuwa ni tabu kuepukana nayo hayo. Basi kwa mujarradi wa kule kujiepusha na madhambi makubwa na yale mafawahishi zile kubwa kubwa, illa lamam, ila hayo madogo ambao hiya sigharu dhunubi, huwa sigharu dhunubi, ni yale madhambi madogo madogo. Kama yapi? Kanadhra, kama kutazama haramu. Kanadhra, kama kutizama haramu. Walqubla, na kudonea, kubusu huko ndio kudonea. Walamsa, na kushika, yani kumshika. Vyote hivyo nikiwa ni katika sehemu ambazo si halali. Kutizama ni kutizama ambaye si halali kumtizama, vile vile kumbusu, kubusu ambaye si halali, na vile vile kugusa. Kwa hiyo kama hayo madogo madogo kama hayo, fahuwa istithnau munqati, hiyo ni istithna munqati. Maana munqati ni kwamba madogo madogo na makubwa ni kana kwamba ni vitu tofauti, hayahusiani katika, hayana uhusiano mkubwa. Kwa hiyo madogo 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 kama madogo, lakini makubwa ni makubwa, yale ni madogo, basi inakuwa ni munqati kwa sababu hayana, ni kitu tofauti. Kama makubwa yanaangamiza moja kwa moja, lakini madogo madogo hayana neno. Wale hayo yatafutika kwa namna nyingine. Alladhina yajtanibuna kabaira al-ithm, wala ambao wanajiepusha na yaliyo makubwa katika dhambi, wal fawahisha, na mambo machafu, illa lamam, ila yale mambo madhambi madogo madogo. Fawahish ameeleza hapa kabaira al-ithmi jamu kabira, hiya ma warada fiha waidun au had, yaliyo makubwa katika dhambi ni yale ambayo yamekuja katika madhambi hayo makamio au hadi. Makamio ni ile kuadhibiwa, anayefanya hivyo adhabu.
Au hadi, yale makosa ambayo yatakuwa na hadi maalumu ndio kabair al-ithm yasema hapo. Qawlu wal fawahish imma atfu muradif in urida biha al-kabair au khasun in urida biha ma tarattaba alayhi adhimu mafsada, kalqatli wazina wasariqa wa nahwi dhalik. Kama fahisha itakusudiwa hayo ambayo itakuwa na maharibiko makubwa sana, kama hivyo kuua, zinaa, sarika, basi itakuwa. Lakini mambo ambayo hayako karibu, hayako mbali sana na ile kabair al-ithm, kwa sababu katli inasababisha hadi, zinaa vile vile, sarika vile vile. Kwa hiyo akisema fawahish itakuwa haina tofauti na hiyo kabair al-ithm, ni kukazia tu, maana itakuwa ni kukazia zaidi. Maana alimradi mtu ajiepushe na hayo madhambi makubwa ambao ndio hiyo fawahish yote ndio hiyo hiyo, itakuwa ni kukazia. Ama hii al-lamam, lamam ni madhambi madogo madogo ambayo kama hivyo alivyosema kutazama, alkadhib, kusema uongo, alladhi la hadda fi, uongo ambao hauna hadhi yoyote, wala yamtarattabu alaihi ifsadu baina nnas, na isipangike juu yake kuharibu kati ya watu. Wahajirul muslim, kumweka shonde muislamu, fauka 30, zaidi ya siku tatu. Watabakhtur, kujikubwiza, yani kutabakhtar, kujifanya filmashi, katika kutembea kwa kiburi kiburi namna hiyo. Wanahwi dhalik, kujionyesha namna hii, namna hii, ndio hayo madogo madogo. Sasa ila lamam, ila hayo madhambi madogo madogo, manake wal maana lakini lamam yughfaru, yale madogo husamehewa biitinabil kabairi, kwa madhambi makubwa, kama tunavyosoma katika vitabu, biitinabil kabairi yughfaru saghairu. Jawahar Tauhidi nasema wa biitinabi lilkabairi tughfaru saghair. Kama nini?
Wajaa alwudhu malizia wajaa alwudhu.
Wajaa alwudhu yukaffir, yani kwa kujiepusha mtu na yale madhambi makubwa, basi yale madogo madogo husamehewa tu. Wajal wudhu yukaffiru, na umekuja udhu pia unafuta madhambi madogo. Mtu unapotawadha udhu wako kamili kabisa, kwa hiyo madhambi yote yamefutwa, huna dhambi tena, lakini yale madogo madogo.
Hiyo nadhar pia yenyewe sio nzuri sana, kwa sababu nadhar na yenyewe inaelezea kwamba mauta munari hiyo nadhar alhawadithi abdauha min an-nadhar wanaikataza hiyo. Sasa Sheikh hapa ameelezea kama ni
Nayo kuwa ni katika madogo hiyo nadhara,
inapelekea kuleta kubwa hasa.
Lakini madhali haijapelekea huko, umetazama tu, nafsi ya kutazama inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo hii ndio namna yake, alladhina yajtanibuna kabaira lithm, hao muhsinuna ni wale wanaojiepusha na madhambi makubwa, walfawahish, na yale fawahish machafu, illa lamam, ila yale madogo madogo. Huwa sigharu dhunubi kanadhrati walqublati wallamsa, fahuwa istithna'un munqati. Walmaana lakin lamam, ndio maana katika hiyo lakin, maana hiyo lakin ndio inakuwa inathibitisha kwamba hiyo ni munqati. Lakin lamam, lakin madhambi madogo madogo, yughfaru, yanasamehewa bijtinabi lkabair. Inna rabbaka wasiul maghfira, hakika Bwana wako ni mkunjufu wa msamaha, bidhari, kwa kusamehe hayo madogo madogo. Inna rabbaka wasiul maghfirati bidhalik, hakika Bwana wako ni mkunjufu wa kuyasamehe hayo.
Talilu ni kauli ila lamam, hii ni talili yale kusema ila lamam, maana ila madhambi madogo madogo hayo yanasamehewa tu. Walmaana anna adama almuakhadha ala saghairi la likauniha laisat dhanban, sio kwamba si madhambi, bal lisaati maghfiratillah, bali ni kwa ukundufu wa msamaha Mwenyezi Mungu. Isije ikafahamika kwamba ule kutazama, kubusu, kufanyaje, kushika si dhambi. Ni dhambi, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anasamehe, ni wasiul maghfira, anasamehe. Sasa kati yake nzuri ni hivyo, kuacha madhambi makubwa. Hoja na kwamba kinachotakiwa ni kuacha dhambi. Dhambi ni dhambi tu, iwe kubwa iwe ndogo, madhala ile ni kosa ni kosa, hujui lipi ambalo hilo litamudhi zaidi Mwenyezi Mungu. Kwa kwamba kuna makubwa kama hivyo, lakini haya madogo ile yafutwe futwe hivi hivi, sharti yake ni kuacha yale makubwa. Kiacha yale makubwa basi, maana ziko hadithi inayosema swala hadi swala mukaffiratun lima baina, haya Ramadhani na Ramadhani hivyo hivyo inafuta, lakini hasa ni yale ambayo ni madogo madogo yale anafutwa tu, madhala basi, madhala ameweza kuyaepuka haya makubwa, basi haya madogo tena haya tuyasamehe samehe hivyo hivyo. Madhali haya makubwa hayafanyi, basi haya madogo tena ya nini tuyapatilize?
Fanya hayo makubwa sasa, hata ya madogo.
Basi maana hapa amejitahidi mtu mpaka haya makubwa kayaacha. Basi hata haya madogo basi haya tungoja tumsamehe samehe tu hivyo. Ndio akasema inna rabbaka wasi'ul maghfira bidhalik wa biqabuli tauba, pia kwa hayo madogo kwa wasi'ul fadl maghfira, lakini pia biqabuli tauba, na kwa kukubali toba. Yaani hayo makubwa mtu akiyafanya alafu akatubia, basi Mwenyezi Mungu ni wasi'ul maghfira kwa kule kukubali toba ya huyo aliyefanya hayo makubwa. Maana makubwa ile ni kwa toba, yale sio hivi hivi, ni kwa kutubia. Kwa hiyo akitubia hakika basi Mwenyezi Mungu anamsamehe tu. Kama ile aya inayotuambia ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, ya kweli kabisa. Yaani mtu akifanya dhambi kubwa basi atubie. Wanadhara fi man kana yaqulu salatuna siyamuna hajjuna, imeshuka kwa yule ambaye alikuwa anasema sisi bwana tunaswali, sisi tunafunga, sisi tunahiji, namna hiyo. Wanajisifia hayo kwamba sisi tunafanya nini? Tunaswali, tunafunga, tunahiji. Sasa Mwenyezi Mungu anasema huwa a'lam bikum, Mwenyezi Mungu anawajua. Ina haja gani mjisifie kwamba twaswali, twafunga, twahiji? Huwa a'lam bikum, Mwenyezi Mungu anawajua. Umeeleweka? Idh anshakum min al-ardh, kwa kwamba yeye ndiye aliwaumba katika ardhi. Kwa nini asijue kama wewe unafanya hivi, wewe unaswali, wewe hivi, wakati yeye ndiye aliwaumba. Huwa anshakum idh anshakum fil ardh, kwa vile yeye ndiye aliwaumba katika ardhi. Ay khalaqa abakum Adam, amemuumba baba yenu Adam minat turab, kutokana na mchanga. Wa idh antum ajin, na wakati nyinyi mlikuwa pia ni watoto wa matumboni, fi butuni ummahatikum, katika matumbo ya mama zenu. Anawajua nyinyi. Kwa hiyo fala tuzaku anfusakum, msizisifu nafsi zenu kwamba sisi tufali hiji. Mungu anawajua nyinyi tangu hamjazaliwa, Mungu anawajua.
Na mpaka kwa matumboni anawajua. Kwa hiyo anajua hali ya kila mtu kwamba itakuwaje, huyu ataswali, huyu hivi, wote anajua. Ndio anazala fi man kana yaqulu salatuna siyamuna hajjuna, imeshuka kwa yule alikuwa akisema namna hiyo, swali bwana, funga, hija, tuna hiji sisi. Wanajisifia kwa hayo.
Wanasema kwa uhakika. Wanajisifia kwa maana wana uhakika na jambo lao.
Si ndio hivyo, wanajisifia kwamba eti wanaswali, si naswali bwana, si nafunga bwana, sisi tuna hiji namna hiyo. Sasa hiyo ni kama haitakiwi. Unapofanya ibada wako wewe fanya, hakuna sababu ya wewe tena ujisifu, si naswali, naswali, si naswali. Hiyo ya nini yote maneno kama hayo. Hayo anapelekea kana kwamba wewe unajisifia kwamba eti sasa wewe unaswali, unafunga. Kila jambo lisiwe na usiwe unajisifia nalo, japo kwa jambo la kheri, lakini usijisifie nalo kwamba bwana swali, si naswali, hiji, kuna hija bwana, si hivi. Hiyo ya nini yote hayo? Mwenyezi Mungu ana madhali umefanya kwa ajili ya Mungu, anajua. Haina haja ya kuwasifia watu kwamba mimi nafanya hivi, mimi nafanya hivi, mimi nafanya hivi. Hao watu hawatakuwa na faida juu ya jambo hilo, au watakuwa na faida gani? Hawa watu hawatakuwa na faida katika jambo hilo la kuwasifia wao, hauna faida yote. Ikashuka huwa a'lamu bikum, ya Mwenyezi Mungu ndiye anayewajua, anawajua, ay alim bikum idh anshakum min al-ard, kwa kwamba yeye ndiye aliyewaumba katika ardhi. Mradi wa ansha ndio khalaqakum, ndiye aliyewaumba, ay khalaqa abakum Adam. Wanakisema ndiye aliyewaumba kutoka katika ardhi, aliyeumba hasa kutoka ardhi ni Adam, lakini hata ukiachia kwamba ndiye aliyeumba katika ardhi, inakuja tu kwa tawili nyingine ambazo ziko tafsiri hizo, ndiye aliyewaumba minal katika ardhi, maana khalaqa abakum Adam min at-turab, amemuumba baba yenu Adam kutokana na mchanga. Pia kwa kuwa kuna waidhi antum ajinna, ndio hiyo, na wakati mlipokuwa nyinyi ni watoto wa matumboni. Ajinna ndio watoto wa matumboni, jamu janin, fi butuni ummahatikum, katika matumbo ya mama zenu. Kwa hiyo fala tuzakku anfusakum, msizisifu nafsi zenu. Malaika la tamdahuha, msizisifu, ay ala sabili al-ijab, juu ya njia ya kupendezewa, yani ya ujubu, kujiona. Ala sabili al-ijab, juu ya njia ya kujiona kwamba ni mfanyaji wewe hivi. Unaona? Weleka. Kwa hiyo iliyokataliwa hapo ni ile kujisifu kwa njia ya kujiona. Ama ala sabili al-i'tiraf bin-ni'ma fahasan, ama juu ya njia ya kukiri neema ni jambo zuri. Mwenyezi Mungu ameneemesha mpaka nimeweza kufanya ibada hii na nini, alhamdulillah. Hapo wewe unakiri neema, hilo halina wasiwasi. Lakini kujiona sisi bwana, tuweza wapi bwana, sisi hivi hivi hivi, hakuna. Lakini kukiri neema hakuna tatizo. Ndio ama ala sabili litirafi bin ni'ma, ama juu ya njia ya kukiri neema fa hasan, jambo jema, jambo zuri kabisa. Kwa hiyo ukifurahi kwa sababu umetenda taa, wanasema wenyewe ni taa pia. Manake almasarratu bitaati taa, kufurahishwa na taa ni taa vile.
Umefurahi kwamba umefanya taa. Almasaratu bitaati taatu, kufurahi kwa ajili ya sababu umefanya taa ni taa pia, ile furaha inasababisha unapata thawabu. Wa dhikruha shukru, ule kuitajataja hiyo taa yako uliotaja ni kushukuru pia, lakini kwa namna hiyo ni kushukuru. Unaelewa kama kwa ile aya inayosema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, Mwenyezi Mungu akikuneemesha, maana kufunga ni neema. Umeneemeshwa mpaka umefunga, umeswali leo wakati huu Mungu amekuwafikisha umeswali, ni neema. Vile vile Mungu amekuwafikisha umekwenda hija na mengine katika khairati, kwa hiyo ni neema. Kwa hiyo si vibaya, lakini kwa sura ya kushukuru, sio kwa sura ya kwamba sasa unajiona unaonyesha watu kwamba mimi sasa naswali, mimi nafunga, mimi nahiji, mimi hivi kadha wa kadha katika khairati. Hayo sasa ndio yanayokataliwa. Tunaendelea. Asema huwa a'lamu biman ittaqa, yeye ndiye anemjua anemcha. Wewe usiwajisifu kwamba umeswali au unafunga au unahiji. Mungu anamjua ambaye anamcha. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye ndiye anemjua anayemcha, yani yule ale na ikhlas katika ucha Mungu wake, anamjua kwamba huyo ana ikhlasi, huyu hivi. Umeeleka? Kwa hiyo hapa tunachotakiwa, tunachohimizwa nacho ni ikhlas. Umeeleka? Tusifanye mambo kwa nini? Kwa ria, ndio kinachokuja. Fanya mambo yako kwa ikhlas, basi takashe mwache Mungu, lakini usifanye jambo kwa ria, itakuwa hakuna thawabu. Lakini kwa ikhlas utapata thawabu zako zote kwa hilo ulilofanya. Umeeleweka uzuri eh? Afaraaita alladhi tawalla wa ata qalilan wa akda aindahu ilmu lghaibi fahuwa yara. Hivi umemwona yule ambaye amekupa nyongo imani, wa ata qalila, akatoa kidogo katika mali yake, wakada, akazuia kilichobaki. Aindahu ilmu lghaib fahuwa yara, hivi iko mbele zake ilmu ya ghaibu, kwa hivyo yeye anaona. Afaraita alladhi tawalla anil iman, je, umemwona na umemjua yule ambaye amekupa nyongo iman? Ai irtadda, maana yake ameritadi, kaacha Uislamu karudi tena kwenye ukafiri wake. Ndio afaraita alladhi tawalla, hivi umemwona yule ambaye ameritadi, yani amekupa nyongo imani. Ai irtadda lima uyira bih, kwa lile ambalo ametahayarizwa nalo, au lamma uyira bih, zamani alipotahayarizwa. Lamma uyira bih, zamani alipotahayarizwa, basi yeye akaritadi. Waqal, na akasema inni khashitu iqab Allah, mimi niliogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Waqala inni khashitu iqab Allah, yani wakati alipokuwa alikuwa ni Muislamu, sasa mimi niliogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Basi fadhamina lahu almuayyiru lah, umeelewa? Akamdhaminishia yule ambaye amemtahayariza, amdhaminia, asema kama ni hilo, kumbe umekuwa ulisilimu eti kwa sababu waogopa adhabu za Mwenyezi Mungu, sio? Mimi nitakudhaminia. Umeelewa? Fadhamina lahu almuayyiru lah, akamdhaminishia yule ambaye amefanya nini, amemtahayariza.
yule aliyemtahayariza yule, umeelewa? An yahmila anhu adhab Allah, kumchukulia na, umeelewa, adhabu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. In rajaa ila shirkihi, akirudi kwenye shirika yake. Hivyo ndivyo alivyomwambia. Wewe ukirudi basi, amwambie ukirudi mimi nitakudhamini, nitabeba hiyo adhabu. Fadhamina lahu almuayyiru la, akamdhaminishia yule aliyemtahayariza, an yahmila anhu adhab Allah, kumchukulia adhabu ya Mwenyezi Mungu, kwamba atamzuilia, yatabeba adhabu ya Mwenyezi Mungu kumbebea yeye. In rajaa ila shirkihi, akirudi kwenye shiriki yake. Wa atahu min malihi kadhaa, na akampa katika mali yake kiasi kadhaa. Faraja, wala akarudi, maana yake akaritaji, akaacha Uislamu. Basi hiyo ata qalila, akatoa kidogo kumpa yule. Sasa ukirudi basi mambo yako yatakuwa mazuri, au yafanyika sana. Wewe ukirudi hata majumba na nini nitakujengea, lakini uachane na Uislamu tu, majumba na nini kwa wakati wa leo hata magari utapata na nini, lakini ata qalilan, akatoa kidogo, yani kampa kidogo tu, alafu alizozizuia ni nyingi, alizompa ni kidogo, ambaye kamata hizi kwanza, alafu baadaye tutaangalia huko mbele. Akampa kiasi kidogo, umeelewa? Wa ata qalilan, akatoa kidogo, ambaye chukua kwanza hizi, au sio na wasiwasi, mimi si nipo, umeelewa? Kwa hiyo ata qalila min almali almusamma, akatoa kidogo katika ile mali ambayo amemwainishia kwamba nitakupa kiasi kadhaa, akampa kidogo, hii nyingine baadaye baadaye hizi, lakini hii hachukua. Musama ni ile aliyomwainishia kwamba nitakupa kiasi kadhaa. Maana ili umraghibishe mtu, si unamweleza kabisa fungu ambalo hilo wajua hilo litamtamanisha, au sio? Ndio maana. Wakada, akazuia albaqi, kile kilichobaki katika ile musama, kwa sababu walipatana kiasi maalum kinachojulikana, unaelewa? Lakini wakati wa kutoa kampa kidogo, ile sehemu kubwa ambayo ilikuwa nayo amalizie, kuambia utachukua baadaye baadaye. Unaelewa? Hayo yanafanyika hayafanyiki? Kwa hiyo akisema akadha, mana albaqi, kazuia kile kilichobaki katika ile musama, kilicho ambacho wamepatana, ukatoa kidogo ukabakisha kilichobaki katika ile musama. Unaelewa? Hii akdha maana yake ni kuzuia, pamoja na kwamba kilugha akdha anavyoeleza makhudhu min alqudhya. Qudhya ni nini? Wa huwa ardhun sulbatun, na ardhi ngumu, kasakhra, kama jiwe, tamna hafira albir, linamzuia ule mchimba kisima. Ule mchimba kisima akifika kwenye hilo jiwe hilo hawezi kwenda, ndio inaitwa kudhia lile. Kwa hiyo ile maana ya kwamba jiwe linamzuia mchimba kisima, ndiyo hapa akdha ikachukuliwa maana ya kufanya nini? Kuzuia, lakini asili yake si hiyo, haiko hiyo. Umeeleweka? Ndio namna yake. Lakini kudia ni jiwe linalomzuia mchimba kisima. Unachimba mpaka ukifika huko kuna jiwe huko, Inakuwa tabu sasa, mpaka utafute nini, mpaka ulitoboe toboe ile jiwe ende mbele zaidi. Sasa ndio inaitwa kudhia, ndio asema makhudhu minal kudhia, ile akdha imechukuliwa huko. Wa hiya ardhun sulbatun, ardhi ngumu, kasakhra tamnau hafira albiri idha wasala ilaiha, inamzuia mchimba kisima akifika kwenye ardhi hiyo au kwenye jiwe hilo, minal hafri, inamzuia na kufanya nini? Minal hafri, inamzuia na kufanya nini? Kuchimba. Umeelewa? Ndio ata qalila wa akda. Umeeleka? Sasa tunaendelea, sema aindahu ilmu lghaib, hivi iko mbele zake ilmu ya ghaibu? Fahuwa yara, kwa hivyo yeye anaona hiyo ilmu la ghaib, yeye anayo, yani kujua mambo ambayo yamejificha huku tuliokuwa nao ya ghaibu, yeye anajua ilmu hiyo anayo. Fahuwa yara, kwa hivyo yeye anaona, yaalamu, anajua, min jumlati, katika jumla yake, anna ghairahu, kwamba mwingineye, yatahamalu anhu, anaweza akamchukulia na akambebesha akamdhaminishia adhab al-akhira, adhabu ya akhira. La, wahajui. Wa huwa al-Walid ibn al-Mughira, aliyefanya hayo ni al-Walid ibn al-Mughira wakati huo. Kwa hiyo yanaweza akawa kina al-Walid al-Mughira ni wengi, sio huyo tu, lakini asli ya aya hii kushuka ni huyo al-Walid ibn al-Mughira au ghairu, au ni mwingine. Kama si huyo basi ni mwingine. Wa jumlatu aindahu almaf'ulu thani, jumla ile aindahu ndio mafulu wa pili, liraaita, ya ile araaita, liraaita bimaana akhbirni, kwa maana nipe habari. Ile araaita, nipe habari ya yule ambaye, afaraaita alladhi tawala, nipe habari ya yule ambaye amekupa nyongo imani. Alafu ndio huyo sasa, waata qalila, akatoa kidogo, alafu katika mali yake, waakda, akazuia. Aindahu ilmu lghaib, hivi iko mbele zake ujuzi wa ghaibu? Fahuwa yara, kwa hivyo yeye anaona. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa, au hivi yeye hakujua yaliyoko, hakujuzwa. Am lam yunabba, bali yeye hakufahamishwa. Ndio lam yunabba, hakufahamishwa, hakujuzwa. Bima fi suhufi Musa, kwa yale yaliyoko katika vitabu vya Musa, asfari Taurat, au sufin kablaha, au ni sufi nyingine kabla hiyo asfari, kabla hiyo Taurat. Wa Ibrahim, yaliyoko katika sufi za Ibrahim, vitabu vya Ibrahim. Am lam yunabba, au hivi hakufahamishwa, hakujuzwa. Bima fi suhufi Musa, kwa yale yaliyoko katika vitabu vya Musa, asfari Taurati, au sufin, ima ni hizo asfari Taurati au sufin kabla, au ni sufi nyingine kabla ya nini? Ya Taurati. Ndio maana wa Ibrahim, na sufi Ibrahim alladhi tawaffa, ambaye ametekeleza. Ibrahim ametekeleza, amekamilisha. Ni alladhi wafa ni sifa ya nani? Ya Ibrahim. Alladhi wafa, ambaye ametekeleza, amekamilisha. Tamama ma umira bih, ametimiza yale aliyoamrishwa. Nahau, hayo aliyoamrishwa. Nahau wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fatammahun, mfano wa hayo. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fatammahun, mfano wa mambo hayo alitimiza Ibrahim.
Hakujuzwa kwamba katika vitabu hivyo kuna mambo kadhaa wa kadhaa, hajui habari hizo. Wa bayanu ma, na bayani ya ile ma aliposema ala am lam yunaba bima, ile ma inatakiwa ibainishwe, iwekwe wazi kwamba ni yepi hayo. Unaelewa? Wa bayanu ma, na bayani ya ile ma, wazi wa ile ma, alla taziru waziratun wizra ukhra, hayo ndio yaliyoko kwamba haitabeba nafsi yenye dhambi, haitabeba nafsi yenye dhambi wizra ukhra, dhambi za nafsi nyingine. Huko katika Taurati na Sufi Ibrahim, Sufi Musa na Sufi Ibrahim zieleza hivyo, yeye hakupewa habari. Leo aseme nitabeba dhambi zako wewe au adhabu nitabeba, eleka. Ndio hiyo am lam yunabba bima fi suhufi Musa, bali hivi hakupewa habari yeye kwa yale yaliyomo katika vitabu vya Musa, umeelewa? Wa Ibrahim, na yaliyoko katika vitabu vya Ibrahim, alladhi waffa, Ibrahimu ambaye ametekeleza, amekamilisha alioamrishwa. Alla taziru waziratun wizra ukhra, kwamba haitabeba nafsi yenye dhambi dhambi za nafsi nyingine. Ndio wizra, wizra ni dhambi, ukhra maana wizra nafsin ukhra inakadiriwa hiyo wizra nafsin ukhra, dhambi za nafsi nyingine, ila akhiri, mpaka mwisho wake. Hana habari hiyo. Wa mukhaffafatu min athqila, ila aliposema an, mambo yalivyo, ile an manake annahu la tazru waziratu, meleka am mukhaffafatu min athqila ay annahu la tamilu nafsun dhamba ghairiha, kwamba haitabeba nafsi yoyote dhambi za nafsi nyingine. Imeleka hiyo. Wa laisa lilinsani illa ma saa, na kwamba mambo yalivyo hapana nafsi la laisa lilinsani, yani haina nafsi yoyote ila masaa, ila ile ambayo imefanya nini, imeyatenda yenyewe. Hayo pia yako katika vitabu gani hivyo? Vya Musa na Ibrahim. Wa an laisa lilinsan, na kwamba mambo yalivyo, maana annahu laisa lilinsan, hamiliki mtu ila masaa, ila yale aliyofanya. Hayo pia yako katika vitabu vya Musa, vitabu vya nani? Musa na Ibrahimu. Umeelewa? Min khairin, miongoni mwa khairi. Kwa falaisa lahu min sa'i ghairihi alkhaira shay'un, falaisa lahu, hana yeye min sa'i ghairihi, katika matendo ya mtu mwingine, alkhaira, kufanya kheri, shay'un, hana nini kitu. Hayo lakini katika vitabu hivi, umeelewa? Si kwa mujibu wa Qur'ani tunaokwenda nayo. Qur'ani haisemi hivyo. Ha. Hayo yako katika vitabu gani? Sufi Musa na Sufi Ibrahim, si katika Qur'ani, si katika kitabu chetu. Kitabu chetu kinasema kwa aya tulizosoma juzi, inasemaje? Inasemaje? Inasema ile inasema ma alatnahu min amalihi min shay, inasemaje mwanzo aya hiyo?
Walladhina amanu dhurriyatuhum alhaqna bihim wama alatna min amalihim.
Eh, Unaona hiyo. Sasa hii inaashiria kwamba, inafahamisha kwamba Unaweza kupata kheri ambayo wewe hukuitenda, lakini ukanufaika na kheri hiyo ya mtu mwingine. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum, tutawakutanisha. Hii ina maana kwamba watoto wataweza kunufaika na matendo ya wazazi wao. Hapa ni yaliyoko katika sufi Ibrahim, Musa na Ibrahim huku. Kwa yatakuja huku, yatakuwa huku. Lakini kwa huku sisi tunasema kwamba mtu anaweza kunufaika na matendo ya mtu mwingine. Hii aya ndiyo ambayo wale wanaokataa kwamba huwezi ukafanya matendo alafu ukamfikishia mtu mwingine wanakusudia aya hii, wa laisa linsani illa ma saa. Umeelewa? Sasa haya ukiyachukua haya kwa namna tulivyokwenda nayo yanahusiana na vitabu vya kina Musa na Ibrahim, si katika kitabu chetu. Kitabu chetu kinasema walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biiman alhaqna bihim dhurriyyatahum, wale walioamini na wakafuata watoto wao kwa imani tutawakutanisha nao, tutawakutanisha pamoja nao. Umeeleweka? Kwa hiyo ina maana hapo kuna kunufaika mtoto kwa manufaa kwa amali ya baba yake. Hii ndio inafahamisha. Na hata na kunufaika mtu mwingine kwa amali ya mtu, lakini pale atakapo mkusudia. Kama hii wanasema lamu iliyoko laisa lil insan, maanake hamiliki mtu ila ma saa, ila yale aliyoyafanya yeye mwenyewe hamiliki. Kwa hiyo je, baada ya kufanya alafu akaona amilikishe mtu, yawezekana? Haiwezekani? Ni kweli kwamba hamiliki mtu ile aliyoyafanya mwenyewe, lakini baada ya wewe kufanya ukaona umpe na fulani, yawezekana? Haiwezekani? Ni kama vile mali, mali ni ya kwako, ni miliki yako, lakini leo unasema ngoja nimpe fulani. Ukishampa ni mali, inamnufaisha au nufaisha? Ndio hayo. Kwa hiyo wasema wa an laisa lilinsani illa ma saa, na kwamba hana mtu hamiliki mtu ila alilofanya min khairi, miongoni mwa khairi. Manake falaisa lahu min sa'i ghairihi alkhaira, hakuna hana yeye katika matendo ya mtu mwingine kufanya khairi shay'un, hana kitu chochote. Ndio kama hivyo. Lakini hayo ni kwa ule mlolongo huo, hai ni kwa sisi. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na kwamba matendo yake punde hivi yataonekanwa. Yubsaru fil akhirah, huko akhira, punde hivi yataonekana. Thumma yujizahu jazaa al-awfa, kisha atalipwa malipo yaliyokuwa kamili. Thumma yujzahu, kisha atalipwa aljazaa al-awfa, malipo yaliyokuwa kamili, yani al-akmal, yaliyo kamili zaidi. Yujzahu, umeelewa? Kwa hiyo ni jazaa kama anavyosema yuqalu jazaituhu sa'yahu, nimemlipa matendo yake. Wa bisayihi, huwa ikataadi hii yenyewe mafuuli wangapi? Wawili. Halafu mafuuli wa pili yule akawa ni kwa harfu ya jari. Huwa ikataadi mafuuli wawili, hiyo yenyewe binafsi, na ikataadi mafuuli wa pili kwa harfu ya jari. Ndio hiyo yujizahul jazaa al-awfa ay al-akmal, yuqalu jazaituhu sa'yahu, halafu wabi sa'i. Nitaweza kumaliza hii ha? Kama ni parefu tuishie hapo. Basi inshallah tuishie hapo.